Wageni waalikwa, wapendwa wananchi wa Mwanza. Kiswahili changu si kizuri sana, samahani, lakini nitajaribu, nitajitahidi. Habari za asubuhi. Ni furaha sana kuwa hapa nanyi. Jina langu ni Anne-Sophie Avé na mimi ni balozi wa Ufaransa nchini Tanzania. Ninamwakilisha rasmi Mheshimiwa Emmanuel Macron, Rais wa Ufaransa na serikali na watu wa Ufaransa. Lakini leo pia ninamwakilisha mwenzangu Mheshimiwa Christine Grau, balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania, ambaye hakuweza kuwa hapa pamoja nasi. Mradi huu ni mfano. Ufaransa na Umoja wa Ulaya zimefanyia kazi na MUWASA na serikali ya Tanzania katika kuleta maji safi kwa wananchi kwa zaidi ya miaka 20. Na leo tunasherehekea, oh, you got it. Mwisho wa mradi wa maji na usafi wa mazingira ambao utafanyia maisha ya maelfu ya watu kuwa bora. Maji ni uhai. Mnasemaje? Maji ni mwa, mwa, mwa. Mheshimiwa Rais, ili kufanikisha mradi huo kabambe, viungo kadhaa vilihitajika. Kwanza, bila shaka, kuna utashi wa kisiasa. Mheshimiwa Rais Dr. Suluhu Hassan, nia yako ya kisiasa ya kuboresha maisha ya wananchi wako lazima ipongezwe. Ninaelewa Watanzania wanakuita kwa upendo Mama Samia. Wapendwa wananchi wa Mwanza, je, tunaweza kusema asante Mama Samia? Pili, tulihitaji wahandisi na ninajivunia kuwa makampuni matatu ya Ufaransa yameleta utaalamu wao na bidii katika mradi huu. Asante na hongera sana kwa Sogea Satom, Aegis O na Vinci. Hatimaye tulihitaji pesa. Euro milioni 150. Hiyo ni dola milioni 150, shilingi bilioni 450. Kati ya hizo bilioni, Ulaya zilitoa ruzuku ya bilioni 40 shilingi na iliyobaki na serikali ya Tanzania iliwekeza bilioni 50 na iliyobaki euro milioni a lot. Shilingi bilioni kwa mikopo nafuu. Ruzuku na mikopo nafuu. Kwa nini tunafanyia hivyo? Kwa sababu tunaweza. Tunaweza kuchukua ruzuku na mikopo nafuu kwa sababu uchumi wa Tanzania ni thabiti, wa kutegemewa na wenye afya. Hakuna nchi nyingi barani Afrika ambazo zimeweza kupokea misaada na mikopo kwa usalama. Hongera sana kwa hili, Tanzania. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunataka Tanzania iendelee na kustawi. Kwa sababu tunataka Watu wa Tanzania wawe matajiri, afya njema na furaha. Kwa sababu tunataka kuona Watanzania wakifurahia maisha bora na kuweza kuchagua na kununua bidhaa na huduma bora zaidi kutoka Ulaya. Kwa sababu basi Tanzania itavutia watalii na wawekezaji zaidi wa Ufaransa na Ulaya, kwa sababu kuwekeza kwenu ni kuwekeza kwetu sote. Hata hivyo, ni muhimu kuwa na shukrani na heshima kwa washirika wetu na marafiki. Tunaishukuru MUWASA na serikali ya Tanzania kwa nafasi ya kufanya kazi katika mradi mzuri kama huu. Asante. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwepo wake siku ya leo kuenzi tukio hili na jana huko Lamadi, mradi mwingine ambao Ufaransa na Ulaya zilifadhili. Na tunawashukuru ninyi wapenda wananchi kwa ushirikiano huu nani. Sasa kama mwakilishi rasmi wa Rais wa Ufaransa na wa serikali na wa watu wa Ufaransa, nina furahi kufikisha ujumbe wako wa shukrani kwao. Mnazungumza kwa Kifaransa? Je, mnazungumza kwa Kifaransa? Hapana. Okay. Ninawafundisha kwa Kifaransa. Asante ni merci. Oh, wow. Oh, wow. Hongera. Asante sana, asante sana. Ndio, mwapendwa mwananchi wa Mwanza na ukanda za Ziwa Victoria. Mradi huu ilikuwa mradi wa miaka 20 na ilikuwa uwekezaji wa shilingi bilioni nyingi, lakini ni uwekezaji mzuri kwa sababu unawekeza ndani yenu, watu, maisha yenu, afya yenu na watoto wenu. Maji ni uhai, ushirikiano ni upendo. Ushirikiano kati ya Tanzania, Ufaransa na Ulaya una miradi mingi zaidi mbeleni katika Mwanza pia. Kwa hivyo wapendwa wananchi wa Mwanza, niambie, tuendelee au tusiendelee? Mheshimiwa Rais, tuko pamoja. Ufaransa na Ulaya ziko pamoja na we. Kwa watu wa Tanzania, wapendwa wananchi wa Mwanza, Ufaransa na Wafaransa wanawapenda na wanapenda Tanzania. Tuko pamoja. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Balozi wa Ufaransa nchini Tanzania. Ufaransa wanasema waendelee ama wasiendelee? Asante sana, nashukuru. Kiswahili oye! Kiswahili oye!